Jambo la kwanza ambalo tunaanza kutafakari, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu, nguvu za Mungu katika bustani ya Getsemani. Udhihirisho wa nguvu za Mungu katika bustani ya Getsemani. Bustani ya Getsemani ninapenda kuifananisha na ile bustani ya Eden, mahali ambapo anguko lilitokea, lakini pia katika eneo hilo hilo kulikuweko na uwepo wa Mungu. Katika eneo hilo hilo Mungu alikuwa anawatembelea watoto wake mara kwa mara. Sasa unaweza ukaona kwenye eneo hilo hilo ambalo kulikuweko na uwepo wa Mungu, mahali pa Mungu, kwenye bustani takatifu, shetani alipata nafasi ya kupenya na kuingia. Na hili nitakuonyesha fundisho lake. Sasa kwenye Yohana 18:4-6 inatuonyesha kwamba askari walifika kwenye bustani ya Getsemani, mahali ambapo Yesu alikuwepo. Walikutana na udhihirisho wa nguvu za Mungu baada ya Yesu kuwajibu. Yesu alipowaona wanakuja anasema, mnamtafuta nani? Alafu wakawaambia, okay, tunamtafuta Yesu. Maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba walikuwa na hofu, walikuwa wana testi mitambo. Na Yesu akasema, mimi hapa, Yesu wa Nazareth. Alipotaja tu lile jina lake, Biblia inatuambia wakasogea nyuma na wakaanguka. Hii inatuonyesha kabisa kabisa ya kwamba zile zilikuwa ni nguvu za udhihirisho, kwamba kama vile ilivyokuwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu anaonyesha kwamba shetani asingeweza kumwendea Mungu na akaleta upotoshaji, lakini aliona ni wakina nani wa kuendea Adamu na Eva, na ndio maana akawapotosha. Lakini ile ni kuonyesha kwamba mahali walikuwa wanasimama, walipomfikia Yesu, Yesu alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake. Haijalishi walikuwa wanaenda kumsaliti, lakini alikuwa na nguvu ndani yake. Haijalishi walikuwa wanamuona anaharibu mambo mbalimbali ya walioyazoea, lakini alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Na hapa tunapata kuangalia kwamba mahali popote panapomilikiwa na Mungu, wafuasi wa shetani hawakosi kuwapo, au hawakosi kupeleka majaribu, au hawakosi kuleta kuchachafya chachafya. Na inaonyesha kabisa uthabiti wa watu wa Mungu, kwa maana ya kwamba watu wa Mungu mahali popote mlipo, mahali popote unapokuwepo, kumbuka ile kwamba umejawa na uwepo wa Mungu haimaanishi shetani hataleta majaribu, hata kusumbua, hata kuchachafya. Atakutafuta mpaka kwenye uwepo, mahali ambapo pengine umejificha. Ndio maana tunasema shetani haogopi unaenda kanisani, haogopi unahubiri, haogopi unaomba masaa 24, haogopi unashuhudia watu. Akiamua kuanza kukutafuta atajaribu, kwa sababu yeye ni mjaribu. Yeye anatafuta namna ya kuharibu. Kwa hiyo tofauti na udhihirisho wa Mungu unapotokea, ndio inagundulika sasa kwamba kuna nguvu za shetani au hakuna nguvu za shetani. Kwa sababu mahali popote, hata kama unapita kwenye wakati mgumu, Mungu anapojidhihirisha ndipo unapokuja kuelewa kwamba kumbe nilizungukwa na maadui kiasi hiki. Wako wengine Mungu anadhihirisha nguvu zake kwa kupitia ndoto. Unashangaa na kuletea picha ya kukuonyesha kumbe kuna jambo haliko sawa, kumbe kuna jambo halijakaa vizuri. Sasa nimekuonyesha hivi, nataka ujue tu kwa mahali popote penye nguvu za Mungu, mahali popote ambapo Mungu amejiwekea himaya yake, usidhani kwamba shetani hatafika. Ataweza kufika na atawajaribu, kwa sababu anaitwa mjaribu. Lakini pia maadui wa kiroho hawaogopi majina yetu, hawaogopi umaarufu wetu, wala hawaogopi koo tulizotoka, wala makanisa tunayotoka, wala vyeo tulivyo navyo. Hawaogopi sisi ni walimu, ni maaskofu, ni wachungaji. Shetani haogopi, bali anaogopa jina moja tu linaitwa jina la Yesu. Ndio maana unaona baada ya Yesu kusema Yesu wa Nazareti, mimi hapa, alipojitambulisha, maana yake alipojidhihirisha, ghafla unaona udhihirisho wa nguvu za Mungu unatokea. Hii ndio sababu walipojibiwa tu na Yesu, Walirudi nyuma na wakaanguka. Kwa nini nimekuletea hii point? Nataka niseme ndugu yangu ya kwamba havitakusaidia vitu vyote vilivyo katika utamaduni wa dini yako, dhehebu yako, havitakusaidia vitu vyote vilivyo katika mapokeo yako. Kitakachokusaidia kusimama imara dhidi ya maadui zako na warudi nyuma wakimbie ni jina la Yesu. Simama na jina la Yesu kwenye safari yako. Simama na jina la Yesu kwenye elimu. Simama na jina la Yesu kwenye afya yako. Simama na jina la Yesu unapopambana na maadui wa usingizi wako. Simama na jina la Yesu unapopambana na mapepo wanaokuja kwa njia ya vitu vya thamani. Simama na jina la Yesu unapopambana na wachawi wa eneo ulilopo. Simama na jina la Yesu. Ninajua wako maadui ambao ni wanadamu kabisa walioandaliwa na adui ili waweze kukupepeta wewe. Simama na jina la Yesu lipitalo majina yote. Lakini pia natamani uone kwamba nguvu za Mungu hazipo kwa ajili ya kudhuru watu, bali zipo kwa ajili ya kuokoa na kuponya. Kumbuka siku zote upo katika hatari, upo katika ugonjwa. Kumbuka zipo nguvu za Mungu ziweze kukuponya. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kukuponya. Ndio maana unaona mfano, tunaona Petro akakata sikio la yule mtumishi aliyekuwa anaitwa Malko, lakini Yesu anarudishia mahali pake kwa nguvu za Mungu. Anarudishia lile sikio alipokuwa amekatwa. Petro alimkata yule mtumishi, alafu tunajua kabisa alikuwa ni adui. Pengine Yesu angesema wow, I see you Petro in action. Lakini Yesu anasema no, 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 no. Petro, hatutakiwi kugombana kimwili. Badala yake kwa nguvu za Mungu anarejesha lile sikio. Lakini hii ni message ya kwamba vita vyetu si kati ya damu na nyama, bali vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho na dhidi ya wakuu wa giza. Kwa hiyo hatutakiwi kupambana na adui macho macho kwa kutumia bastola, kwa kutumia visu, kwa kutumia mapanga. Sisi tunatakiwa kupambana na nguvu za giza kwa kutumia nguvu za Mungu zilizokuwa invested katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine tunaloliona ni kwamba Petro ni mfano wa sisi sote pindi tunapokumbana na adui zetu, tunapokuwa mbele ya watesi wetu, tunapokuwa mbele ya watu ambao wameinuka kuwa adui. Unaona, baada tu ya kuingia lile jeshi na walipomkamata Yesu, wanafunzi wakatawanyika. Lakini Petro alikuwa kati ya wanafunzi wa Yesu ambao walisema wazi wazi kwamba angeambatana na Yesu hata kwenye mauti, hata kifoni, alikuwa tayari kufa. Lakini kama tunavyojua katika maandiko, Yesu aliwahi zungumza kwenye Mathayo 26 mstari wa 41 kwamba kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Petro alipatwa na udhaifu wa mwili, ingawa roho yake ilikuwa bado iko radhi kwamba nitakuwa na Yesu. Ndio maana kila walipokuwa anaenda anafuata nyuma, anafuata nyuma, lakini mwili ulikuwa unagoma kwamba Lile jeshi lilikuwa serious aise. Ukionekana hapa lazima uende na wewe, utaenda na Yesu, kwamba sasa hivi ni wakati kweli wa kufa, si bado hata niendelee kuishiishi kidogo. Kwa hiyo kama mwanadamu alikuwa anajihoji, lakini habari njema katika kipengele hiki nataka ujue ya kwamba nguvu ya kuweza kushinda mwili ni kuomba. Ndio maana Yesu anasema kesheni msiingie, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anazungumza habari ya majaribu gani? Anasema wazi, anaeleza pale, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo mwili uweze kuwa usiwe na udhaifu, lazima mkumbuke kuombea, lazima muombe, mkae na Roho Mtakatifu karibu, ili Roho Mtakatifu, ili roho zetu ziweze kuwa na nguvu, ili miili yetu pia isituvute nyuma. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba unapoona hofu ndani yako, kumbuka kuomba. Iombee nafsi yako, iombee roho yako, ombea maisha yako, ombea mazingira uliopo, ili hofu isije ikakushinda. Kimsingi hofu sio kwamba hatutakiwi kuwa nayo. Hofu tunayotakiwa kuwa nayo ni hofu ya Mungu, ya kumcha Mungu, yani ya kwamba ya kumwogopa Mungu, kwamba Mungu ni muweza na anaweza kila kitu. Kwa hiyo Petro anatuonyesha mfano ya kwamba hata tungeitwa watumishi, hata tungekuwa tumevaa kola kama wachungaji, hata kama tungelikuwa ni maaskofu, hata kama tungelikuwa ni watu ambao ni watumishi wakubwa duniani, lakini kama wanadamu tusipoomba, Hofu itatutawala. Tunaweza hata tukajificha, hata tukaacha kushuhudia watu kwa sababu ya maswali tu machache ambayo tunaweza tukaulizwa na wanasiasa, tunaweza tukaulizwa pengine na askari, tukaulizwa na polisi, pengine tukaulizwa na watu ambao ni wapagani. Wakafika tu mahala wakatuchallenge, wakasema, nyie mnamwabudu huyu Mungu, hebu tuambie, hebu tuthibitishie. Tukafika mahala tukaanza kuwa na hofu hata kusimama mbele yao. Lakini nikutie moyo wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, usife moyo, jipe nafasi ya kuomba kwa bidii ili ndani yako kuwepo na nguvu ya ustahimilivu. Lakini pia neno linasema katika Mathayo 10 mstari wa 28, anasema msiwaogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuua roho. Kwa maana nyingine anatutia moyo ya kwamba hatutakiwi kuwa na hofu. Hofu hatukuumbiwa sisi. Hofu hatukuwekewa. Kati ya vitu ambavyo wakati unabatizwa unamkubali Yesu, hukuambiwa uwe na hofu wa hofu wanadamu, lakini hofu iliumbiwa kwa ajili ya watu wasiokuwa na imani kwa Mungu. Tunapokuwa na imani, ile hofu inabadilika, inakuwa ni hofu kwa ajili ya Mungu, haiwi hofu kwa hofu wanadamu. Lakini pia tunaona jambo lingine ambalo tunaliangalia la nne, ni kifo cha Yesu kilikuwa ni mshahara. Kilikuwa ni mshahara wa dhambi. Kifo cha Yesu kilikuwa ni mshahara wa dhambi. Ingawa wengi wanaona kabisa ilikuwa ni adhabu, lakini ile ilikuwa ni mshahara wa dhambi. Yesu alisulubiwa saa 6 kuelekea mchana. Kufikia saa 9 alasiri, giza lilikumba nchi nzima kwa muda wa saa 3. Yesu akalia kwa sauti pia. Tunaona yale matukio, Yesu analia kwa sauti kuu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani. Na maneno haya ni uthibitisho wa wazi kwamba kulikuwa na uhusiano bado kati ya Mungu na Yesu. Kwa sababu Yesu mbona angeita Mariamu, Mariamu, mbona mna hamnisaidii? Angeita Joseph, Joseph, mbona haunisaidii? Angeita Yohana, Yohana, mbona hunisaidii? Lakini anasema no, hawa wote wanaweza kawa ni ndugu zangu kimwili, lakini uhusiano wangu wa kiroho hapa, uhusiano wangu wa kiroho na kushinda kwangu na kusimama kwangu na kuwa imara kwangu namtegemea Mungu. Tusisahau kwenye maisha, unaweza ukawa na mume wako, mke wako, lakini huyo hawezi kukusaidia, huyo hana nguvu za kiroho za kukusaidia. Anayeweza kukusaidia, anayebaki hata kwenye wakati wa machozi yako, anayebaki hata katika mahangaiko yako, atakayebaki na kukusaidia ni huyu anaitwa Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu. Katika kila pito utakalopita, hebu kumbuka kusema Eloi, Eloi, nisaidie. Badala ya kusema mbona umeniacha, wewe mwambie nisaidie. Eloi, Eloi, sema nakuamini. Eloi, Eloi, wewe ni Mungu wangu. Eloi, Eloi, wewe ni kila kitu kwangu. Eloi, Eloi, hata katika matukano sitakuacha, kwa sababu wewe ndiye baba yangu. Kwa hiyo hata kama Mungu anaonyesha pale msalabani amegeuka kwa sababu ya wingi wa dhambi ambazo zilikuwa juu ya Yesu, kwa sababu hachangamani na dhambi, lakini bado Yesu anataja jina lake, anasema wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye huruma yangu, wewe ndiye rehema zangu, wewe ndiye kimbilio letu. Na Yesu amebeba dhambi ya ulimwengu, kumbuka. Kwa hiyo Mungu anageuza uso wake, ndio maana unasikia akilia. Lakini pamoja na hayo tunaona pamoja na dhambi nyingi tunazokuwa nazo, tusiache kutubu, tusiache kuungama, tusiache kumuita Mungu na msaada wake. Mfano ni yule mfungwa pale msalabani, hakuacha kumwambia Yesu. Alimtafuta Yesu, anajua ni mwenye makosa, lakini anasema siwezi nikajinusuru mwenyewe, ninahitaji msaada wa huyu anayeitwa Yesu, ambaye amehukumiwa bila hatia na amebeba dhambi zangu, amebeba dhambi hata za wafungwa wenzangu, amebeba dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo mimi niko ndani. Kwa hiyo anatuonyesha wazi ya kwamba pamoja na mambo yote, lakini tusiache kutubu, tusiache kujishusha, tusiache kuungama. Lakini pia tunaona dhambi inasababisha Mungu akae mbali nasi, bali toba inarejesha, inatupatanisha tena na Mungu. Lakini pia jambo lingine, dhambi haichagui mtu. Inapopata nafasi katika maisha ya mtu, kawaida huwa inaachilia mauti muda huo huo. Ndio maana kuna mtu alikuwa ni muombaji akafanya dhambi, anaacha kuomba. Alikuwa ni mhubiri, baada ya dhambi anaacha kuhubiri. Alikuwa mwimbaji, baada ya kufanya dhambi na bila kutubu ameacha kuimba. Alikuwa ni mtu mwema sana, baada ya dhambi na kuishi na dhambi isiyotubiwa ameanza kuwa ni mtu mbaya mpaka unashangaa. Ni kwa nini? Kwa sababu dhambi haina mchezo.
Kirusi kinaitwa dhambi kikiingia, kazi yake ni kuharibu haribu mafaili, ni kuharibu haribu akili, ni kuharibu haribu afya, ni kuharibu haribu hata ufahamu wako. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kazi ya dhambi. Lakini pia upo wakati ambao Mungu anatuacha sio kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu tunaishi na dhambi, na ametupa nafasi ya kujitakasa. Tuliona siku ya jana kwamba ni lazima tuendelee kujitakasa, kama tulivyoona Yesu akiwaosha miguu wanafunzi wake, ni ishara ya utakaso, ishara ya kujitakasa kila kukicha. Sasa Mungu akikuacha usifikiri kwamba amekuacha kwa sababu hakupendi, lakini yawezekana ni kwa sababu kuna kitu umekishikilia ambacho anajua ni dhambi, kinamzuia kuchangamana na mipango yako, kuchangamana na akili yako, kuchangamana na familia yako, kuchangamana na elimu yako. Kwa hiyo anajitenga mbali. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kwamba katikati ya mateso, maumivu na uonevu mkubwa ambao Yesu aliupata, inabaki tu kwamba aliendelea kumwamini Mungu Baba, aliendelea kumwamini Mungu wake, aliendelea kumwamini Baba yake, kwamba hakuna msaada wa kweli ambao unaweza ukapatikana nje ya Mungu aliyezifanya mbingu na dunia. Na kwa hiyo tunamaliza na jambo la mwisho pale anaposema imekwisha. Neno la mwisho ni imekwisha. Maneno ya mwisho ya Yesu tunayaona katika Yohana 19 mstari wa 30, yanajirudia kukamilika kwa uumbaji kama ilivyo tunavyosoma katika Mwanzo 2:1-2. Ni maneno ambayo yanafanana na yale ambayo Mungu alikuwa ameyasema baada ya kumaliza uumbaji. Tunasoma katika Mwanzo 2:1-2, anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimalizia kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Yesu alisema imekwisha, kwa maana ya kwamba ni kwamba Sabato kwa Mungu ilikuwa ni kauli ya kwamba imekwisha. Maana yake kazi ya kuumba nilichokuwa nataka niumbe kikiwa katika uzuri wake imeisha kwisha. Na Yesu anapopandishwa msalabani, anapokata roho, maana yake anataka kutuambia kwamba uzao mpya unaenda kutokea, uzao mpya, uumbaji mpya umeisha fanyika. Kwa nini? Kwa sababu mwana kondoo aliyechinjwa kabla hata ya misingi ya dunia kuwekwa, tayari ameisha chinjwa, ametolewa. Na kwa hiyo majira mapya yanatokea, nyakati mpya zinatokea, uzao mpya unatokea, neema inatokea, haki kwa wale ambao walikuwa wamenyang'anywa inatokea, mamlaka iliyokuwa imechukuliwa na shetani inarejeshwa tena. Na kwa hiyo tunaona kabisa kazi aliyotumwa, maana yake imekwisha, maana yake kazi aliyotumwa na Baba yake imekamilika. Kama unamwamini Mungu sema amen. Kazi ambayo Mungu akiituma kwenda kuikamilisha ikishakamilika, hakuna kingine kinachoendelea, ni kusema imekwisha. Lakini pia nguvu ya dhambi ya asili ilikuwa imekwisha, kwa sababu tayari Yesu alikuwa ameisha ingia katika mapambano, vita, katika ile siku anapoangikwa pale msalabani. Lakini tatu, nguvu ya dhambi na mauti ilikuwa imefikia ukomo, mwisho. Shetani alikuwa anajivunia, anajua sasa Yesu ameshakufa, huyu ambaye alikuwa anasema ndio Mwokozi, nimeishamaliza. Lakini ile kwamba amemaliza haikuwa ni mwisho kabisa, ni kwamba hakujua litakaloenda kutokea baada ya Yesu kuwekwa kaburini. Ni kwamba kilikuwa ni kizaazaa kuzimu. Kila aliyekuwa anahusika lazima, kila hati zote zilizokuwa zimeandikwa majina yetu, kila mashtaka yaliyokuwepo, Yesu aliyalipia na akanyang'anya mamlaka yote. Na ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini pia tunaona jambo la nne, sadaka ya upatanisho ilikuwa imetolewa kwa njia ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Hapa ndipo tunapo rejoice kwamba damu ilipomwagika, kwa sababu sisi tulikuwa tumeambiwa baada ya kutenda dhambi ni mauti. Maana yake mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ilipomwagika damu ya Yesu, damu ya Yesu ilimwagika badala ya damu zetu kumwagika sisi kupata mauti.
Alimwaga damu yake, ni ishara ya kwamba tayari imeshalipwa deni zetu, lakini mwili wake ulitolewa tayari, umelipa, umecompensate, umeleta compensation. Kwa hiyo tunaruhusiwa kutoka kwenye magereza. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, natamani sana kupitia fundisho hili Mungu anataka kusema baada ya Yesu kufa msalabani, tunaruhusiwa kutoka kwenye magereza ya shetani, tunaruhusiwa kutoka kwenye mikono ya mapepo, tunaruhusiwa kutoka kwenye mikono ya majini, tunaruhusiwa kutoka kwenye addictions, tunaruhusiwa kutoka kwenye magonjwa ya kila aina. Tunaruhusiwa sasa kwa sababu tayari wokovu umeingia katika nyumba zetu, wokovu umeingia kwenye familia zetu, wokovu umeletwa na Yesu. Mara nyingi sana tunang'ang'ania madhehebu, tunang'ang'ania mapokeo, lakini ningetamani Mungu akusaidie. Mng'ang'anie huyu Yesu aliyeleta wokovu kwa ajili yako, ameleta wokovu kwa ajili ya mtoto wako, ameleta wokovu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nchi yako. Mng'ang'anie huyu Yesu. Vingine kweli ni vya muhimu, lakini ametupatanisha na Mungu anayeweza kuingilia kati kila magumu ambayo tumekuwa nayo katika maisha yetu. Nimalize ndugu msikilizaji na mtazamaji kwa kusema kupitia kitabu hiki cha Yohana 18 mpaka 19 tunakutana na fumbo la upendo, fumbo la upendo wa Mungu. Mtu kujitoa kwa sababu ya wengine sio kitu kirahisi. Fumbo la upendo, upendo ambao aliamua kutupenda tulivyokuwa, si kwa sababu tulikuwa tunaenda kanisani sana au tulikuwa tunaomba sana. No, aliamua kutupenda jinsi tulivyokuwa. Lakini pia tunakutana na gharama ya ukombozi, kwamba mtu unaposema nimekombolewa, ukumbuke ya kwamba kuna gharama ilitolewa. Yuko mtu alijitoa uhai wake kwa ajili yetu. Lakini pia tunaona nguvu ya msalaba ya kutubadilisha na kutuanzishia nyakati mpya na maisha mapya na kujitambua kupya na kuwa katika uzao mpya. Ndio maana Biblia inatuambia ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na tujikute katika mahusiano au wahusika wa karibu sana na Mungu. Tunajikuta tuko karibu na Mungu tukishindana na maswali mbalimbali ambayo shetani anainua kutoka pande mbalimbali, lakini kwa kupitia Yesu Kristo alijitoa sadaka mwenyewe msalabani ili sisi tupate kuwa na ushirikiano tena na mahusiano mazuri na Mungu, lakini pia tuweze kuwa na ushindi dhidi ya changamoto zote ambazo shetani anaziinua. Mungu aliye mwaminifu akubariki sana kwa ajili ya tafakari hii, na endelea kutafakari, endelea kuona jinsi ambavyo Yesu alitabiriwa tangu mwanzo ili kutuokoa sisi, ili kukuokoa wewe, ili kuniokoa mimi. Wewe ni wa thamani. Hebu jitazame ndani yako, sema mimi ni wa thamani. Mpaka Mungu amenikumbuka, mimi ni wa thamani. Na uthamani wake haukuja tu mpaka vita ilipokuwepo kati ya uzao wa shetani na uzao wa Yesu, uzao wa mwanamke. Nikutie moyo ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe umekombolewa, wewe umewekwa huru, wewe ni mtoto wa Mungu kweli kweli. Jiamini na jikubali. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ulimtoa Yesu kwa ajili yetu. Tunakurudishia utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepokea thawabu, tumepokea haki, tumehesabiwa kuwa watoto wako. Tunajiweka mikononi mwako, na leo Mungu tusaidie kujitambua na kuamini ya kwamba hakika sisi ni watoto wako, hakika sisi umetukomboa, hakika tulikuwa tumekufa na sasa tuko hai. Na Mungu uliye mwaminifu, tunaomba endelea kutupa ujasiri na imani zaidi, ili tuendelee kutamba, tuendelee kusimama kifua mbele mbele ya maadui zetu ambao shetani anawainua, ili Bwana uliye mwaminifu, utukufu na heshima vikurudie wewe, na kila ambaye mfalme amani alikuwa amekwama kwenye matope ya dhambi akatolewe huko. Aliyekuwa amekwama Mungu katika kufungwa na fahamu zake, Mungu ninaomba akatolewe huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heshima na utukufu ni vyako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, sasa na hata milele. Amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na kila mtu na aseme amen.
Salimu kichwa